Ati ni man. Ala nyako, nyako. Venye mi ni mgonjwa, ningekutusi. Mi sipendi mtu anani disrespect. We kama unaona ni mboka, we pia ingia mboka zako. Ati ni man. Nyako ulinibo kabisa. Na hizo dai zako za takataka. Unaingia live unaambia, yani so huyu mwanamke anataka nikufe ndiye ajue mi nilikuwa msick. Mimi hata sikuomba, niliomba marafiki zangu, sikuingia live ati niseme ati help me with this and this. Alafu unanifungulia live. I feel like hata nilikuwa hapo na nilifeel tu hapa ni kuume tu na meno. Mi kitu naomba tu nipone. I still
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hello.
Halo.
Yeah.
Nyamin.
Yeah.
Karang'o marach?
Ineno nagologa, ineno ich managolo.
Eh.
Eh, kare nokowuok maber, mano affecta.
Koro nidok e osiptal? In e osiptal koso in ot?
Nabedo the whole night aduogo kawuono.
Idhi wuok kawuono?
Awuok kawuono gokinyi.
Koro in ot? Sawa, ang' nakal godhiambo kabisa neni. Aya, tisemuonyo yedhego, noluoki koro?
Ok oluok, nomiya yath.
Noluok, nokoluok ni iyi?
Eh, nomiya yath ma nini kendo mar golo ich kendo.
Eh, kwani ich nodong', ne nitie ne dongo?
Hapana, nowuok to remains, aparo nitie manodong'.
Oh.
Yeah.
Sawa, ang' nakal kanyo, ang' koka akalo to kiny nakal gokinyi.
Ah.
Aya, to nitie ng'ama nya yawona gate?
An gi jatich.
Sawa, nyise, ang' imiye namba na mondo flasha, ama Jasu, Jasu dong' nitie? Sawa, kiny nagochne Jasu.
Oh.
Aya.
Unajua kuna wenye sijawa block kwa hii backup. Kama hupendi kukaa hapa you will go please. I will block your ass. Usichukue advantage hapa. Kama sija kublock backup, nitakublock na ukuje na sudo. Na tena nikublock. Moderator.
Nokoira nilifanyiwa nini? Scanning kwa tumbo inaitwa ultrasound. Result ikatoka ati ball haikutoka vizuri. Kapewa dawa tena ya kutoa ball, hakuna kitu imetoka kuanzia jana, so ni tumbo imekuwa ikiniuma. Nipewa kila kitu, hakuna, ni damu ndogo ndogo tena. No, walikataa. Naona ndio hii hapa, nasikia vibaya. I think hii ndio result ilitoka. Walikataa. Yeah, incomplete. Hivyo ilitoka. Hii ni scanning nilifanyiwa. So kuna kuma zingine inasema mimi nimekuja hapa end month na kang'onyumbwa. Queen Mama alilipa kila kitu, unaniambia kuma yako malaya. Hujui venye na feel vibaya wewe. Mimi nililipiwa kila kitu na Queen Mom, alafu unaniambia ng'onyugua. Hata hiyo rent yeye ndiye alinilipia. Mimi siwezi share anything. You know how I'm feeling. Hata jana nilipewa hiyo dawa ya kutoa ball. Hata hakuna kitu imetoka, ni tumbo inaniuma tu. Hiyo hakuna. Hiyo ball ingine imekataa kutoka. Sio ball ingine. Ni remains. Nasikia vibaya, alafu Joe pia anataka kuniacha. Nikikufa. Joe don't care about me. Hata mimi I don't care. Najua kunipea ball but ni boyfriend. Mbona niache? Na sina mtu. Niko kwangu. Nilitoka asubuhi.
Sema hawezi niosha. Arki. Niliweka family planning. Kwani unielewi? Niliweka family. Nikatoa ball. Ball ikitoka yote. Nikakaa. Jana nikasikia like niko kwa fridge. So nilikuwa nasikia vibaya. Mchana nikameza painkiller. Nikasikia vizuri. Ikazidi saa 1. Nikapelekwa. Niliongezewa mpaka hewa. Jana nilikuwa nakufa mimi nawaambia. Najua nini wewe. Wachana mwenye ball sahi. Sahi ni mimi peke yangu. Nasikia vibaya. Na hiyo nilipewa dawa ingine niliweka hapa. Hakuna ball imetoka. Nasikia tu ni tumbo inaniuma. Nataka ukuje unilambe matako ya umbwa. Unauliza nani hiyo maswali? Kwanza kuja hapa we Denish. Hakuna mahali unaenda. Walai ukibahatika utoke. Hakuna mpira. Kwani hujui mi hata msinisumbue basi. Ball gani iko? Mabakio. Alafu Nyako anani address. Ati ni man. Alafu Nyako. Ni venye mi ni mgonjwa ningekutusi. Mi sipendi mtu anani disrespect. We kama unaona ni mboka, we pia ingia mboka zako. Ati ni end man. Nyako ulinibo kabisa. Na hizo dai zako za takataka. Unaingia live unaambia, yani so huyu mwanamke anataka nikufe ndio ajue mi nilikuwa msick. Mimi hata sikuomba, niliomba marafiki zangu, sikuingia live ati niseme ati help me with this and this. Alafu nanifungulia live. I feel like hata nilikuwa hapo na nilifeel tu hapa ni kuume tu na meno. Mi kitu naomba tu nipone. I still love my son. God will give me a life. Because venye naona sioni poa guys. I feel bad. Mungu nipe tu uhai tu for the sake of my son.
Ushaiota mbinguni na uko hai. That was my dream. I think I have moderator. I think, I don't know. Kuna maumbo wananiambia amka tulipe gari na hana hata bike. Hiyo gari yenye inalipwa inampea stress yenye anataka tu nikufe tu asikie poa. Moderator, unajua kuna wenye sija block kwa main account. Please, this is my backup. Unajua wamekuja na kichwa mbaya. Please. Nyako alinitusi ati mimi nakuja kuombaomba, ati ni end month, ati ni end month.
Fanya scan, si scan, ultrasound. No, Richi. Results nimeonyesha. Si nimeonyesha. Si hapa. Si nimetoka OC yao. But I'm still feeling bad. Alafu nyakwara na vitu. Aki mama mwenye ako na nini mdomo inakaa kuma yangu. Wacha tu nipone, nitawacharaza. Ndio hiyo result. Huyo mama kuna mdomo inakaa kuma yangu. Ngoja tu. Na mapua kilo 10. Ngoja. Utajua mi ni nani. Stamps ni hii. Jamani, ama hii ni kuma yako. What is this? Ati hakuna stamp. Hiyo ni matako yako ama? Haikuwa 8000. Hii ni ya dawa peke yake. 8700. Ya nini? Ya scanning ni 2500. Kuongeza maji na ya hii dawa. Dawa ya hapa. Hizo hazikuandikwa. Hizi ni za dawa hizi tu. Dawa hizo. Mtoi yako but ni kichwa ndio iko. Labda ikutoka. Kichwa ndio inakuanga ngumu. What's the doctor advice? Alinipea dawa tena ya kutoa hiyo the remain but haijatoka. Yeah, imeoza. Ni placenta I think. Nilienda big hospital.
Ai, babe. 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 Brighton. En kanyo.
Mane sitting koni.
King ni kanyo.
Ang'o?
King.
Eh.
Luong nako.
Aluonge.
Tumbo yangu. Peleka kwa choo. Nasikia vibaya.
Chung.
Unaenda wapi?
Siendi mbali, narudi.
Usiniache. Usiniache. Babe. Usiniache.
Haya, wache niwache basi. Niwache.
Cindy, mambo. Sasa mama, uko aje? Wacha kulia basi, ukilia ndio na mauchungu inazidi. Sofa wamekwambia nini?
Hapana, tumbo yangu ndio inaniuma.
Hmm? Tumbo
Ni tumbo.
wako na painkillers ama?
Nimesema.
Cindy, ongea.
Ulipoenda OC wamekuambia nini?
Ifunike. Nasikia baridi.
Cindy, wakati umeenda OC wamekufanyia scan tena wamekuambia nini? Unajua like kama hiyo ball ilikuwanga kubwa, mimi kama experience yenye niko nayo, unafaa kuwa umeosha hiyo tumbo, unajua hivyo?
Walikataa.
Mbona unajua hiyo ni kurisk your life. Usimeze hizo pills, zinaweza kumaliza. Unajua hivyo?
Si ni doc ndio alinipea.
Mimba kama like okay, niko na experience then ukitoa mimba ama kuna dem nishaisaidia alikuwanga ametoa mimba then haikuwa imetoka. Usimeze hizo pills, zinaweza kusaidia like damu inaenda ina clot huko kwa tumbo. The best way mi naweza kuadvise ni uoshe, uende uoshwe.
Si waliniambia nini, walikataa.
Anyway, okay.
Alisema alinipea dawa ingine ya kuweka, wakaniambia hiyo itatoka, haijatoka mpaka saa hii. No.
Cindy, mambo?
Poa.
Oh, nilikuwa nakuambia kama walikataa kuosha huko kwenye ulienda Metropolitan. Unajua Marie Stopes hao wanakuanga experts wa kutoa mimba.
Ni hapo ndio nilienda na ikabaki, mi hata sina nini.
Oh,
Nilitoanga Marie Stopes Kilimani.
oh, okay. Oh, sikuwa najua walikuletea shida juu mi hao ndo najua wanakuanga expert. So I thought ningekwambia uende huko wakuoshe.
Hebu block huyo mwenye anasema ulikuwa unatoa ya nini?
Cindy, enda uoshwe. Hiyo kitu inaweza kuwa dangerous sana, itakuletea infection kwa tumbo. Just go to another hospital uoshwe. Uambie tu you tried to remove it but ilikataa, kuna pieces zimebaki, watakuosha.
Kama Cindy unaogopa kuoshwa,
Kuoshwa si uchungu.
unajua labda anaogopa kuoshwa.
Enda ukaoshwe juu sasa utapata infection kwa nini yako, kwa uterus yako, and it will bring more complications in your life. Sasa unaweza anza kubleed hapo, uta overbleed. Alafu utapoteza maisha yako. Just think of your baby na uende ukaoshwe.
Na asidanganywe na daktari yoyote ati kuna dawa atakunywa itoe kabisa. Siri tu ni hiyo kuoshwa tu.
Kama wao ndio walikataa kuosha, sasa sio pia ni madaktari. Mbona tena niende nioshwe?
Ama utafute gaina mzuri.
Kwani kwenye nilienda hosi ni madaktari, na wakikataa kuosha, si walishafanya scanning hii hapa. Sasa labda waliona hiyo dawa walinipea itatoa
Na ulimeza jana jioni?
usiku.
Wa. Si basi 24 hours zikiisha kaa haijatoka urudi ama
Ndio nilisema juu sahii na bleed kidogo kidogo, then nasikia chini ya tumbo.
na baridi. Ako kadawa ukinini kana kuanga unasikianga baridi
Yeah.
kama fever.
Sasa naweka jo kwa hizi stress zote, lakini mwanaume ananipenda. Yeye ndiye amekuwa na mimi kuanzia jana. Maxwell hayuko hapa, haja request. Naona ex wangu huyo. Hi ex.
Cindy. Cindy,
Yeah,
what's up?
I'm good.
Hmm? Shida ni nini?
Sawa,
Unasikia nini?
nakuwa sawa.
Shida ni nini? Cindy, shida ni nini? Hmm?
Sana ni nini inaumwa?
Unaumwa wapi?
Cindy sasa,
Oh,
pole.
wewe ndio watu wananiambia nikupandishe.
Yeah, I'm a medical doctor working in obstetric and gynecologic department. Nimeangalia you are live and I'm still naungana na waliokuwa wanasema uende ukasafishwe, 'cause incomplete abortion has to be managed. Otherwise you will bleed until blood yako itashuka, HB levels zitashuka sana. Hizo dawa walizokupa misoprostol zitasaidia tu kufungua the cervix, ambazo zitasaidia daktari ambao anaenda kukusafisha aweze kuingiza vifaa vizuri kwenye cervix kufika kwenye uterus. So the definitive management ni kwenda kusafishwa for incomplete abortion.
Otherwise uta end up na infection ya uterus, hatuna tena kuichop it out. That is my advice. Misoprostol just works to lighten the cervix to aid either MVA or dilatation and curettage. Though I was asking you when was your last time kuona your bleed, kwa sababu gestation age ikiwa less than 12 weeks au unafanyiwa MVA, which inaweza ikafanyika hata side room. Kama ni greater than 12 weeks itabidi uende theater wakupe at least a light anesthesia, wafanye dilatation and curettage ili kusafisha vizuri.
Hi Cindy.
Light.
Umeanza kubleed hata kidogo?
Yeah,
Iko heavy ama ni light tu?
light.
Mi ningesema tu uende hosi ingine, Cindy. That is very risky.
Nimebleed. Hebu acha bebe, hebu toka kwa hii live kidogo. Nataka kuonyesha kitu. Mungu ako hapa. Nimebleed kidogo tu, unaona? Light. From yesterday. Nataka mnisaidie na nyinyi. Hata
Cindy, mi my advice kama mwenye nime experience, nimedeal na clients wengi, mi naweza kuambia enda tu hosi ingine wakuoshe because hiyo damu inaweza kuletea cancer. Don't take the pills, una risk your life. Enda tu uoshwe, unaoshwa tu once, damu inatoka tu once,
That is my advice too, Cindy. Na usingoje sana.
na usingoje sana because itakuletea shida. Ama unataka tuanze kulia hapa TikTok kila siku?
Hapana.
Okay, then take action, enda hosi ingine usaidiwe. Unaoshwa tu once. Kuna dawa zenye watu tunadunga watu like haufeel uchungu, wewe unaamka tu unapata uko fresh.
But wacha nichukue 24 hours. Kama haijatoka nitaenda.
Cindy, usingoje 24 hours.
Sasa si kuna madawa nilitumia.
Zindi, don't wait for 24 hours. Hizo dawa ni kama nilivyokuambia, it won't help much. The definitive management ni kwenda kusafishwa.
Hiyo kusafishwa mnasafishwangwa na pesa ngapi?
Dawa
I know it's not free.
Siwezi kujibu vizuri kwa sababu mimi niko Tanzania, sijajua kwa Kenya. But the definitive management either MVA or dilatation and curettage kutegemea na gestation age yako ilikuwa ni ngapi. But kwa Tanzania ni 50,000 kufanya MVA. So 50 divide by hiyo hela ya Kenya labda 20, unapata at least kwenye hela ya huko. Watu wanasema ukasafishwa kwa sababu itaendelea kutoka damu, ita change from incomplete abortion kwenda kwenye septic abortion, which is it will be more worse. So.
So ni bora kuchukua action mapema.
Cindy, unaweza pata places za less than 10,000 at most.
Okay. Lakini naweza rudi huko kwenye huko nao ni expensive we. Maria stop. Hao nao wanaoshanga.
Kwanza hao ndio unafaa kurudi huko juu, hao ndio walikutoa mara ya kwanza na hawaku hata kufuatilia kujua kama imetoka ama haijatoka. You should go back there.
Mimi hata sijui SHA ni nini.
Hello, Cindy.
Eh,
Okay, in my case, I had a miscarriage yangu ilianguka, it was 3 months, iliangukia kwa barabara, nikaenda hosi but hawakuniosha. Then my mother-in-law akanipeleka kwa mwanamke mwingine anauza dawa za kienyeji. I drank it and then ikatoka na periods. Hiyo inatoka na periods but you won't feel pain. Inatoka manyama manyama. So for me, I prefer dawa kienyeji because it's strong. That mother anajulikana sana.
Kienyeji tena.
Yeah,
I don't know, Cindy.
Kienyeji is very dangerous.
Yeah, Cindy, hebu enda hosi Cindy.
it's not.
Kienyeji, you don't know whether it will work for you or no. It doesn't work with I mean to everyone. Cindy, unaonaje?
Nitaenda tu nioshwe.
Eh, usingoje 24 hours.
Hello Cindy, mambo?
Poa.
Iwinjo matek sana.
Ya, kuna nitie sama piny ya rama to ling', rama to ling'.
Gino chal manok owuok te. Koro gima anyalo nyisi en ni yande, kama koro chopeno unafaa uoshwe. So mi kenye naweza kuambia, unaona hiyo hosi ya kwanza yenye ulienda hapa sasa, hatuangalii pesa ati ni expensive, tunaangalia uhai sahii. Unafaa urudi huko wakuoshe.
Arudi to the same hospital ndio hawakufanya job yao vizuri.
Yes, na venye hawakufanya vizuri, hata kama watakucharge haitakuwa mingi, kwa sababu wao ndo walikushughulikia ya kwanza. Nanielewa?
Yeah.
Eh, sidhani kama watakata kusaidia 'cause hiyo ilikuwa ni job yao ya kwanza. So unafaa urudi huko. Hii jana mahali ulikuwa umeenda Huku unafaa uende huko kwa sababu au kama wanakupea dawa tena haifai.
You could have gone back there when you ulienda the first time.
Exactly. So unafaa uoshwe, na kama unaona ni ngumu, unaweza kuja St. Francis Kasarani, watakusaidia. Unaona? Usikae hapo tunaongoja whatever. Inyalo bleed sana na italeta shida mingi. Sasa hatuangalii pesa. It's either you go back from the first hospital ama unaweza kuja St. Francis Kasarani watakusaidia. Umenielewa mama? Yeah.
Na daktari wa huku alikataa kuniosha kwa nini?
Probably alikataa juu si yeye alikutoa mara ya kwanza.
Yes, maosi wengi wanaogopanga saa zile ulifanya kwingine then unaenda nini unaenda hosi ingine. Most of them huogopa. So mi kenye nilikuwa nafaa ufanye chenye ulikuwa unafaa ufanye jana ungerudi ile hosi ya kwanza. Awangekataa kukusaidia hata kama ni wako expensive, haingekuwa expensive sana. Usikae hapo utableed. Hiyo nini yenye umeonyesha hiyo, it's not normal. Haifai ikuwe hivyo. Kenye nimeona hapo umeoneshana hiyo ati venye una bleed hivyo. It's not normal, si sawa. Kind of pink haifai. Labda hiyo dawa yenye walikupea jana ni ya ku nini tu cervix ipanuke, but at dakika ya mwisho itabidi tu uoshwe. Kuoshwa ni uchungu, lakini utakuwa poa. Usikae tu hapo mama, usikae. Okay?
Cindy, amka ujitayarishe uende.
Kijana sawa.
Kama ni pesa Cindy, sisi tuko ready kukuchangia saa hii uko uhai.
Exactly.
Kama wanapige 20,000. Nipigie moyo. Babe, yes, babe. Sasa nisaidie phone nipigie daktari. Ni hapana. Nataka kupigia doc kwanza, huyu wa Kilimani. Nimekublock. Unaingia unaongea na yeye. I get loud. Unakata.
Inaingia. Naenda bado napigia huyo mwenye alitolea wa kwanza. Yawa. Mi ndio nilifanya mistake. Hata wewe ndio ulifanya. Siku nilifaa kwenda hosi nilikuwa kwako. Huko kuniangalia. Mago tang'o ang'o. Nilikuwanga Sunday.
Mimi timetable ni mar dhi e osiptal.
Hivyo ndio unaniongelesha.
Wewe unaniongelesha aje sasa?
Hebu pigia Umoshi. Huyo doka shiki. Eh? Pigia Umoshi. Si ukuje umpigie nimuongeleshe. Yana winjo matek. Mana ni denda nie. Orwana nyaka piny nyaka tienda. Wewe pia unataka kuniacha. Babe, unataka kuniacha na nani?
Kwani watu si wako hapa?
Unataka kuniacha na nani?
Eh, wuoyi matin.
Kela wuo kode.
Kuna wenye wanasema hadi 5225 hapo ya.
Hiyo ni uongo.
But not more than 10K. Si umeambiwa hapo.
Kuoshwa
Kidhi e hosi mano gine kocha cha watakuosha na maybe wanaweza hata kukuosha tu. Tulisachulo gi pesa to gitigo ti.
huko niliambiwa nichague kitu moja, kuoshwa ama hiyo ya dawa. Na ya dawa walinilipisha 35K. Sasa kuoshwa hiyo ni Maria Stop. Nililipa 35,000.
Huyo anakata simu. Ashiki.
Anakata. Ehe, ya dawa hii. Nimepigia Mosha na kuja.
Wuogo mosho.
Mi mimba nilitoa na hiyo pesa.
Simbi rach. Oh, to ya. Koro yath dhi konyi kendo koso kone ni koluoke to mapiyo chango piyo. Ema ne ji wacho ni mondo oter mondo nikech jogi mane nikech kidhi e osiptal machielo giluor ga luoro nikech so ndio maana wale wanapea dawa go ema nosemiyo kamano. Sasa aende kinde biro gino watere osiptal mano odhi mondo okonye. Juu unajua yeye ataangalia pesa lakini ago namba moro cha. 900. Eh? Ano.
Hai Ruth.
Iwinjo? Mm. Aha.
Gi scanning te mane wan go kae.
Cindy, mambo?
Poa.
Nini mbaya?
Mi ni msick.
Sawa, we awuo kode.
Oh.
Nakusikia.
Ulienda huko ukaambiwa uchague kuoshwa ama upewe dawa, ukachagua dawa, ukameza dawa ijakusaidia. Unaona? Haya, sasa hii ukasikia pain, tukakurudisha OC. Umepewa dawa tena. Mali umepewa dawa wale hawako kutolea hizo vitu. Unaona? Juu wanaogopa wao yao hawakufanya, ndio maana wamekupea dawa. Kendo ibiro muonyo yath kik konyi to iyi medo kethore. So tunaona mali ulisaidiwa kwanza, tubebe hizo dawa zote umepewa, hizo hospital bill zote na nini tena, na hiyo nini ulifanyiwa, hiyo picha yote tubebe, kila kitu tuende nayo, alafu tuambie hao waone vile watakusaidia. Koro ibiro tiyo tich muonyo yath ka jok ema nomiyi to ok okonyi. Jogi omiyi kendo the same thing pod iwinjo marem iywak kae. Koro mano ang' nitimna. Kesho kesho utashindwa kushika ball. Hizo ndio shida itakuletea. Sasa afadhali tuende usikie hao wanasema aje. Kata ka ok githiedhi, kata ka gibiro advice ni dhi mbele gi yedhe manomiyigo sawa. But gin ema ne gichako gino koro they have to. Wating'o gigo te mane wan go nyoro osiptal kocha tuende nazo zote. Alafu wakuambie vile watakusaidia. Sasa utameza dawa na bado unalia.
Acha nioge.
Sawa. Koso ineno nang'o? Eh?
Yeah.
Tunabeba tu hizo vitu zote tulikuwa nazo jana. Tunaenda nazo.
Songa basi nioge. Utaniosha. Babe, utaniosha. Hmm? Na huko hakuna live. Sijui kama nitasema ni jaba. Jana karibu nifungiwe gate. Wenye waliko huko hakuna live. Si jana waligundua niko live ati hapo metro sijui what. Ati walikuwa Kunifungia gate nisitoke. Niliwaambia nitatoa manguo zote sahii na nitembee uchi hapa na hakuna kitu mtanifanya. Tisa mama mwingine alikuwa amenikazia maisha. If you want to stream live here you ask for permission. Hao wanakuanga na upusi. Walai nikipona nitacharaza huyo. Nishike. Umenisearch tena.
Nikusearch nani?
Na hiyo simu. Naona unaniwatch.
좋은 사람이
Unaniwatch na soda. Acha nione.
실제 상황을 증명해야지.
그런데
네, 일단 셧다운은 위험했습니다. 실행 자체에 신중했어야 옳습니다.
어제 설명해 주세요. 어떻게 강주범 스스로 집중력을 찾았는지.
그런 프로세스는 존재하지 않습니다.
그렇다면 더더욱 정신병 공화국의 중심에 배제해주세요. 공화국을 결정하고
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.